Vijana kitukuzwe. Yeah. Sege Master chawakita Kiswahili kwenye lugha ya taifa, wengine fanye nini wala sihitaji sifa, napimba kila kona, nacheka sina noma, ndo maana najisifu kwa kuchana hii ngoma.
Kiswahili lugha yangu, acha nijivunie. Kifaransa sikiwezi, kwanza tuko kule kwa katibu sisadike, mkaongee Kiswahili, mkatunge na vitabu, hamjui kama dini.
Mafikiri malengo leo na mwongozi kwa viongozi safi, tunaye Baba Alois Kisiri Swahili muhimu kwenye lugha za kiasi peke yake takikata kama lugha.
Hizo tensi mimi sijui, ninachojua ni nyakati. Kiswahili kimenifanya niwe mwanaharakati. Kiswahili kina vitenzi na ngeli za nomino, pia kuna vishazi na aina nane za maneno.
Kwani elimu yetu ambayo imeanzishwa na Baba wa Taifa mpaka tumefika hapa, halafu tuanze kujidharau.
Wengine wanaongea Kiingereza.
Ati mtu amemaliza form 4 hajui kuandika barua ya Kiingereza. Kwani kusoma ni kujua Kiingereza? Ninyi muwe kioo cha Watanzania, kuwaelimisha.
Wakati mko wapi? Ngojeni mapato kwa habari mbalimbali tunaye Kama lugha ya taifa, lugha ya kiwani, napita hii sasa, siwezi kutenga kati.
Yuko sayansi. Kiswahili ni rahisi, ndio maana nakiweza, ndio maana sina shobo kuongea Kiingereza.
Nyinyi wasomi cha msingi ni kuelewa, msifosi Ndugu zangu CHAWAKITA, najua mtawamisi, mkawe watu muhimu, msibane nafasi, kivuli kinaishi morali na wakai kupambana hii hali kimenipa sifa, fanya nijisifu hata kama sina pesa.
Tujifunze Kiswahili, kukariri. Hii kimenipa jina, kama sina pesa, sifa
Lugha ya taifa sasa kimataifa, kusini mwa Afrika sasa hivi.
hivi kimefika.
Ninyi muwe kioo cha Watanzania, kuwaelimisha, tusije tukakatili elimu yetu ambayo imeanzishwa na Baba wa Taifa mpaka tumefika hapa, halafu tuanze kujidharau. Nilikuwa nazunguka kote huko Manchester. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ninyi wasomi.